Hii ni Limei Online TV na tuko tayari kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo zilizosheheni mambo mengi ambayo yametokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kiungo mpya wa klabu ya Yanga Clatous Chota Chama ambaye ameamua kufungua shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF akidai kuwa waajiriwa wake wa zamani Simba Sports Club hawajampatia release letter ambayo itampatia uhalali wa kuichezea klabu yake mpya ya Yanga, ambapo mpaka sasa inasemekana kwamba klabu ya Simba imekataa kumpatia release letter kiungo huyo ikidai kwamba aliondoka kinyume na utaratibu kwenda Young Africans. Mambo ni moto, mambo ni fire. Simba wamekaza, lakini Chama amesema kwamba atapeleka shauri lake TFF na wakilisikiliza watampatia hoja ambayo itamfaidisha yeye kuendelea kuitumikia Young Africans. Ikumbuke kuwa klabu ya Simba before klabu ya Yanga kumsajili Clatous Chota Chama walienda kinyume na sheria ambazo ziliwekwa katika usajili wa TFF, wakisema kwamba walimpatia pesa ambazo ye mwenyewe binafsi alizikataa, na aliwaambia viongozi wa Yanga kuwa anapatiwa pesa na viongozi wa Simba ambao wanatamani aendelee kuitumikia mnyama, lakini still alisema kwamba moyo wake upo kwa viongozi wa Yanga. Lakini mpaka sasa taarifa hiyo ambayo imeamua Clatous Chota Chama kwenda kufungua shauri kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji akidai kuwa waajiriwa wake zamani Simba Sports Club hawajampatia release letter ambayo itampatia uhalali wa kuichezea klabu yake ya Yanga. Mambo ni moto, mambo ni fire. Pia kuna shauri lingine la Lameck Lawi. Hawa Simba wamekuwa na moto kweli kweli, wanamtaka Lameck Lawi, lakini still mambo yamekuwa ni ya moto. Coastal Union na Simba kumekuwa na ugomvi ambao mpaka sasa haujaisha. Je, ni nani atashinda? Je, ni Coastal ama ni Simba? Huku kwa Yanga na Chama, Chama ameipeleka timu yake ya zamani mnyama Simba ambaye mpaka sasa anakataa kumpatia release letter. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kutana on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV. Mambo ni moto, mambo ni fire.